Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kupika kashata za ufuta. Naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video mbalimbali. Sera yetu nasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana. Okay, hatua ya kwanza unanunua ufuta wako kisha unaupepeta na kuweka kwenye maji kama hivyo. Lengo la kuweka kwenye maji ni kuchuja mchanga ubaki na alafu ufuta mzuri ubaki juu. Ukishaweka kwenye maji, alafu baadaye utaenda kuumimina kwa kuchujia chujio kama hili hapo. Baadaye unaanza kutia maji ya chujio pale ili kuchuja kama kuna mchanga umebakia uweze kutoka kabisa. Bila kufanya hivi wateja watasema bidhaa yako mbaya kwa sababu ina mchanga. Imagine unakula chakula alafu una mega mchanga ta, unajisikiaje? Wengine huwa hadi wanaacha chakula. Hapa ufuta wangu nilienda kuuanika, umekauka kabisa hivyo na rudi nao jikoni. Sio lazima kuanika, kwani ukiweka tu hata jikoni una uwezo wa kukaangika. Hatua ya pili ambayo unatakiwa kuifanya, washa jiko lako, anza kuukaanga ufuta wako hadi uive kwa moto wa kawaida, sio mkubwa. Kaanga vizuri hadi ufuta wako uweze kuiva kabisa. Umeona kama hapo na moja ya sign au alama ya kuonyesha kama umeiva, ukikamata na vidole hivi unamenyeka. Ujue ufuta wako umeiva. Hakikisha usiungue, utakuwa mchungu. Umeona hapo ufuta tayari umeshaiva vizuri kabisa. Umeona kama hivyo hapo umeshaiva kabisa. Kanuni inayofuata, chukua sufuria, weka jikoni, weka sukari yako kama hivyo unavyoona hapo. Hakikisha sukari yote inayeyuka na kuwa hivyo. Usistuke, mbona kama kuna madone madone ya ufuta humo ndani yake? Ndio, kwa sababu huwa anapika mwingi, kwa hiyo ndio maana hiyo awamu ya pili haikuwa ya tatu, ya pili. Kwa hiyo mwanzo ulishapikwa. Kwa hiyo naweka sukari hapo, nikishayeyuka sukari yangu naendelea kuweka ufuta wangu. Nikishaweka ufuta na koroga na changanya kama hivyo unavyoona. Jitahidi kuwa sharp kwenye kipengele hiki ambacho kitakufanya utengeneze ufuta mzuri kabisa na watu wataupenda. Ukichelewa ni rahisi kuungua. Hakikisha moto wako usiwe mkubwa sana. Changanya vizuri kabisa. Mimi nilirudi kuchanganya jiko la mkaa kwa sababu nilikuwa natumia gesi. Sasa gesi niliona kama moto kwangu ulinizidi, kwa hiyo nilirudi kuchanganya kwa jiko la mkaa. Umeona hapo nachanganya vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Umeona kama hivyo, hakikisha unachanganyika unakuwa safi kabisa. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, kashata za ubuyu. Kama pia utahitaji kujifunza kashata za ufuta pia nitakufundisha. Baada ya hapa naona mchanganyiko wangu uko tayari, umeshachanganyika vizuri. Kitu ambacho kinafuata hapa na kwenda kuweka kwenye ile meza yangu ambayo nimekwisha iandaa. Kuna kibao ambacho nakiweka kabla ya meza. Umeona, unatandika hapo chini, unamwagia maji kidogo na futa, alafu kisha unaanza kuutandaza ufuta wako hapo juu. Ni rahisi sana kutengeneza ufuta. Ni rahisi sana, kashata za ufuta ni rahisi sana. Kama utafuata maelekezo utatoa ufuta mzuri kabisa. Cha kuhakikisha, hakikisha unapepeta. Pepeta takataka zote zitoke. Levo pembeni kama hivyo, uache ukauke.
Hauchukui hata dakika 10 kukauka, muda mfupi tu unakuwa tayari umeshakauka. Anza kukata hizi engo za pembeni na kisha anza kukata vipande vya mia mia. Kata humu pembeni kama hivyo. Alafu hivi vipande ndio huwa tunaviuza mia mia. Vile vikubwa tunauza 200. Ni moja ya biashara ambayo kama utaifanya serious ina faida sana. Ni wewe tu kuamua namna gani unafanya na namna gani iwe ili uweze kujipatia kipato. Kazi ya Sunrise kukusogezea fursa mbalimbali ambazo zimejificha na uweze kujipatia kipato. Ndio maana leo nikaamua kufanya hii video ya kashata za ufuta. Nishawahi kufanya kashata za ubuyu na wanafunzi wengi walijifunzaga madarasa yetu ya WhatsApp ya ubuyu. Kama wewe upo utaweka alama ya fire kwenye comment, utajua yupo darasa la kashata za ubuyu. Nilileta fursa ya ubuyu wa Zanzibar. Watu wengi saizi wanauza jumla mikoani, wanauza mitandaoni. Walijifunza kwenye darasa langu lile lile la WhatsApp. Kwa hiyo wanasogeza fursa nyingi za sabuni za mche, sabuni za tiba. Hivyo leo hii kuna darasa jipya ambalo linakwenda kuanzishwa. Utanitumia message WhatsApp, nitakupa utaratibu. Darasa la nywele. Hilo utajifunza shampoo zisizotumia chumvi na zinazotumia chumvi, biashara nzima ya shampoo, utajifunza steaming, utajifunza leave in conditioner, utajifunza hair food na hair gel. Hili ni darasa jipya kabisa na kudokeza. Kama utahitaji utakuja WhatsApp, nitakupa mwongozo wa darasa hili. Elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Anza kutoa ufuta wako na anza kukata vipande vile ambavyo unavitaka. Kwa saizi ambayo mimi naikata unaiona hapo ni vipande vya shilingi 200. Ufuta nikitumia mtaji wa 10,000 napata faida ya kama 15,000, maana yake napata 25,000 inategemea. Natumia mtaji tu 10,000. Kama umemaliza chuo basi uko nyumbani, basi jaribu kuwatengenezea watu ufuta nini, unawauzia watu bites bites ndogo ndogo hizi ili uweze kujipatia kipato. Mwisho wa siku unajikuta kipato chako kikubwa sana kuliko hata ile ajira ambayo umekaa unaisubiria kwamba ije. Unatengeneza pesa nyingi sana kupitia hizi biashara ndogo. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Hiyo ndo kazi yangu mimi, kukuletea fursa mbalimbali. Kama umpenda video hii, hebu subscribe, nikutakie siku njema, nikuage bye bye. Naitwa Mwalimu Salanga. Peace.